بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام المحدث الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى في كتابه صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة المريض جالسا. صلاة المريض جالسا، swala ya mgonjwa kwa kukaa. Namna ya swala ama kuruhusiwa swala ya mgonjwa kwa kukaa. Akataja hadithi ya Imran ibn Husayn qala وقال عمران بن حصين رضي الله عنه كانت بي بواسير. Imran ibn Husayn radiyallahu anhu asema nilikuwa nimepatikana na bawasiri. Nilikuwa nimepatikana na bawasiri. Kiswahili ni hivyo bawasiri ama bawasili. Wengine waitamka kwa ra, wengine waitamka kwa lam. Qala fasaltu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kuhusu kuswali kwangu ni swali vipi? Faqal, Mtume akamwambia salli qaima, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati', ikiwa huwezi, faqa'idan, swali kwa kuketi. Na hii yazungumzia swala gani? Swala ya faradhi. Sababu tumetangulia kusema swala ya nafila ni jawaz kwa ijma' kuswali kwa kuketi hata bila udhuru wowote, swala ya nafila. Ama faradhi ndio wajibu kuswali kwa kusimama. Fa in lam tastati' faqa'idan, ikiwa huwezi kuswali swala ya faradhi kwa kusimama basi kwa kuketi. Fa in lam tastati', na ikiwa huwezi kuswali kwa kuketi, fa ala jamb, basi weza kulala kwa ubavu, ukaswali kwa kulala kwa ubavu ukawaashiria. Na hii ikaonesha kwamba swala haina udhur, hakuna udhur wa kuacha swala madamu mtu akili zake ziko timamu. Yani mwenye kuacha swala, udhur wa kuacha swala ni mtu ambaye akili zake hazipo. Lakini akili zikiwa timamu, hata ukiwa ni mgonjwa aina gani, madamu uko hadhir, hata kama ni kuashiria kwa macho, kwa kidole, hufai kuacha swala. Kwa hali yoyote mtu afaa asali. Waqala aidan, kisha akasema pia, akasema sa'altuhu sallallahu alayhi wasallam an salati ar-rajuli wa huwa qa'id, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya mtu anayeswali kwa kukaa. Faqala, Mtume akasema man salla qa'iman fahuwa afdal, man salla qa'iman fahuwa afdal. طيب، من صلى قائما فهو أفضل، هي sheria kwenye swala gani? Swala ya nafila ama faradhi? Tukisema ni nafila, yani tukisema ni nafila kwa hichi kipande muttaji. Tayib, lakini tukisema ni faradhi, bimaana kuswali kwa uketi kwenye faradhi ni jawazi. Tumesema haifai kuswali kwa uketi isipokuwa kwa udhuru kwenye faradhi. Kwa man salla qa'iman fahuwa afdal, yule atakayeswali kwa kusimama ni bora. Wa man salla qa'idan, na yule atakayeswali kwa kuketi, falahu nisfu ajri alqa'im, atapata ajri ya nusu wa yule atakayeswali kwa kusimama. Ni ukiswali kwa kusimama na ukiswali kwa kuketi, mwenye kuswali kwa kuketi yupata nusu ya ujira yule aliyeswali kwa kusimama, hawi sawa. Waman salla naiman wa fi riwaya muttaji'an falahu nisfu ajri alqa'id, na yule atakayeswali kwa kulala basi atapata nusu ya ujira wa aliyeketi. Hii hadith baadhi ya maulama wakaibebea kwamba ni wakati swala gani? Swala ya nafila, swala ya nafila, kwa sababu swala ya faradhi haifai kuswali kwa kuketi isipokuwa kwa udhur. Tayib, Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala asema mwanzo alikuwa yuona pia ni nafila, kisha asema waqad ra'aytu al-an anna al-murad bihadithi Imran al-marid al-muftarid, ni mgonjwa ambaye yuswali swala ya faradhi. Hii ni kwa mgonjwa ambaye yuswali swala ya faradhi. Na haya maneno ndio aliyoyaashiria hapa Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, akasema wal muradu bihi al-marid, akasema ni kwa mgonjwa ambaye yuswali faradhi. Lakini mgonjwa ambaye yuswali faradhi wa aina gani? Alladhi yumkinuhu an yatahamal fayaqum, mgonjwa ambaye yuweza akajibidisha akajikaza akasimama, wazi, maa mashaqqa, pamoja na kuwa kuna uzito. Yani mtu ni mgonjwa lakini kusimama yuwaweza, lakini yupata uzito, kuna dhiki kwenye kusimama. Huyu akijibidisha akisimama atakuwa na ajri kamili. Akiswali kwa kuketi pamoja na kuwa yuwaweza kusimama japokuwa kuna mashaka, falahu nisfu ajri alqaim. Hii ndio taujihi ambayo ameelekeza Al-Khattabi, asema faju'ila ajru alqa'id ala an-nisfi min ajri alqa'im targhiban lahu fil qiyam. Al-Khattabi asema imewekwa ujra nusu kwa ule anayekaa na ikiwa ana uwezo wa kusimama hata kama kuna mashaka, ili kumfanyia targhib, kujibidisha kwenye kufanya nini? Kusimama. Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari alipotaja hii, manake hii inaitoa kwa Fathul Bari, alipotaja hii kisha akasema wa hadha hamlun muttajih, na hivi alivyotaja Khatabi yaelekea ni sawa, yani amerajihisha. Wa yuayiduhu sani'ul Bukhari, na Bukhari kwenye mlango alipotaja masala ya mtu aliyekaa yuashiria kama hivi kwamba hii ya kusudiwa hii hadithi ya mtu mgonjwa anayeswali faradhi ambaye yuwaweza kusimama lakini wapata uzito. Kwa hiyo akiketi atapata nusu ya ajri aliyesimama, akijibidisha akisimama atapata ajri kamili. Tayib, kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa ni mtu ambaye hawezi kuketi kusimama kabisa, ikiwa hawezi kusimama kabisa, huyu atapata ajri kamili, atapata ajri kamili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhadithu fi Sahih Bukhari, asema idha marida alabdu au safar kutiba lahu salihu ma kana ya'malu sahihan muqima. Mtu akiwa mgonjwa ama akisafiri, basi huandikiwa yale aliyokuwa akiyafanya kiukamilifu wakati alipokuwa muqim na wakati alipokuwa ni mzima na afya yake. Bimaana ikiwa wewe wakati wa afya ulikuwa ukiswali vizuri kwa kusimama, lakini ukapatikana na maradhi huwezi kusimama, basi utaandikiwa ajri kamili hata kama umeswali kwa kuketi, kulingana na vile ulivyokuwa ukifanya. Hii ni ofa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia umma huu. Kwa hiyo hapa yakusudiwa maridh ambayo yuwaweza kufanya nini? Kusimama, lakini kuna dhiki. Ama maridh ambayo hawezi kusimama kabisa, huyu atapata ajri kamili, atapata ajri kamili kwa hadithi hii tuliyotaja. Na kalam fi hadha kathir, lakini hii nadhani itakuwa imetosha kwa talkhisi hii na itakuwa imeeleweka. Tayib, na qawluhu hii man salla qa'iman, takuja kutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kwa kukaa. Qala faqad qala Anas radiyallahu anhu, Anas radiyallahu anhu asema, yani Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi yuashiria Kwamba hii hadithi ya Imran ni kwa nani? Kwa mgonjwa. Falahu nisfu ajri alqa'id, falahu nisfu ajri alqa'im, kwa mwenye kuswali kwa kukaa. Lakini sasa ndio tufanya jamu baina hii hadithi, idha marida alabdu au safar kutiba lahu salihu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqim. Asema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala nasin wa hum yusalluna qu'udan min marad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kwa watu wakawaona waswali kwa kukaa kwa kuwa ni wagonjwa. Faqala, Mtume akawaambia, inna salata alqa'idi ala nisfi min salati alqa'im, swala mtu aliyekaa yuapata nusu ya ujira wa mtu wa swala aliyesimama. Nadhani hii imefahamika ni mgonjwa wa aina gani kama alivyoashiria Al-Khattabi. Waada maridan, taja hadithi nyingine pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumzuru mgonjwa, faraahu yusalli ala wisada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona yuaswali juu ya mto, yani ameketi kisha yuasujudu, kama kusujudu ile ruku yake yuifanye kwenye mto, yani ameweka kitu juu ya kisujudia. Fa akhadhaha farama biha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kile akatupa, akachukua ule mto akautupa. Fa akhadha udan liyusalli alayhi, akachukua kigongo akikiweka ili apate support ya kusujudia ud. Fa akhadhahu farama biha, pia ile Mtume sallam akachukua akafanya nini? Akaitupa. Waqala, kisha akamwambia, salli ala al-ardi in istata'ta, swali kwenye ardhi ukiweza, wa illa fa aumi imaa, na ikiwa huwezi basi ashiria kwa kichwa. Waj'al sujudaka akhfad min ruku'ika, na ifanye sujudi yako iwe itakwenda chini zaidi kuliko rukuu yako. Kwa hiyo hapa ikaonesha pia hadithi makatazo ya kuswali kwenye nini? Kwenye kitu ama kuegemea kitu. Na hapa pia yapatikana karaha ya kuswali juu ya chochote ambacho hakuna udhuru, hakuna dharura. Bal al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa akiona ni bid'a kuswali juu ya nini? Busati bila dharura, bila dharura. Yani kama mathalan utapata kama misikitini busati limetandikwa, alafu imamu wekewa tena mswala, ama safu ya kwanza kuna tena miswala kwa juu. Aktharu ulama wamechukia hili, bali wingi na nakala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aqwal za Malik na wengineo kwamba ni bid'a. Kwa hiyo haifai kuswali juu ya kitu bila dharura yoyote. Allahumma ikiwa masahaba, manake kuswali kwenye juu ya kitu ilikuwa akiweka nguo zao kwa ajili ya shiddatul har, ama ikiwa kuna vumbi kali, ama sasa ikiwa kuchunga smiti labda itamuumiza mtu chini ya tiles akaweka kitu ili asiumie. Lakini kuswali juu ya kitu bila dharura ili halifai. Kwa hiyo msikiti kama mathalan imetandikwa kama busati kama hii, alhamdulillah yatosha. Utapata baadhi ya misikiti safu ya kwanza kuna miswala kama mitano, tena wachaguliwe ile ya sponji sponji, mtu akisujudu hataki kuenuka. Alafu na misikiti mengine ikiwa na vilua na yasmini, ukisujudu upate ile harufu mzuri, huenuki tena. Kwa hiyo ni makruh, aqal shay tasema ni makruh kuswali juu ya kitu bila dharura. Na hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, huu ni mgonjwa, pamoja na huu ana haja kuliko yule ambaye si nani, si mgonjwa. Pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza. Kwa hiyo mtu asiswali juu ya kitu chochote kilichoko juu, kuswali juu ya godoro. Mtu answali ameamka fajr, asimama pale juu ya kitanda chake yaswali fajr kabisa, haifai.
Yafaa ushuke chini uswali kwenye ardhi kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli ala al-ardi in istata'ta, swali juu ya ardhi ukiweza. Wa illa faaumi imaa, ama huwezi keti basi alafu uashirie kwa kichwa. Yani huwezi kwa kuwa ni mgonjwa, kama huna udhuru hufai kuswali juu ya kitu isipokuwa ni uswali kwenye ardhi. Kisha al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi akataja as-salatu fi safina, na tumeashiria kuswali juu ya kipando chochote, sawa sawa ni jahazi, sawa sawa ni ndege. Wasuila sallallahu alayhi wasallam ani salati fi safina, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu kuswali kwenye jahazi na mfano wake pia kuswali kwenye ndege. Faqala sallallahu alayhi wasallam, salli qa'ima, salli fiha qa'ima, sala ya faradhi swali kwa kusimama, illa an takhafa al-gharaq, isipokuwa ukiechelee utaanguka boti ama utazama. Na pia vile vile kwenye ndege ukiwa una hofu uweze ukaswali swala ya faradhi kwa kuketi, ikiwa wahofu utaanguka, mambo kama hayo uweze ukaswali kwa kuketi, na hata ikiwa yani ni swala ya faradhi. Qala walamma asanna sallallahu alayhi wasallam wa akhadha al-lahm, wa fi riwaya wa kabir, ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa mtu mzima, alipokuwa shafikisha utu uzima, wa akhadha al-lahm, na akawa kidogo amekuwa mzito, si kama alivyokuwa kijana. Ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, alikuwa na gongo ama alikuwa na gongo lake ama amud, nguzo ambayo yuitegemea kwenye kuswali kwake, ili afanye nini? Yuitegemea ili aweze kuswali kwa kusimama. Na tumesema ijmaa ya kujuzu kuswali kwa kuketi, hata kama mtu yaweza kuswali kwa kusimama kwenye swala ya nafl. Kwa hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka iweka gongo ili aweze kusimama, hii maulama kwenye hii hadith wakasema fihi jawazu al-i'timad ala al-amud wal-'asa wa nahwihima muqayyadan bil-'udhri al-madhkur wa huwa al-kibar wa akhdhi al-lahm au kathrati al-lahm. Yani hii hadithi yaonesha jawaz, yafaa mtu kutegemea kitu, fimbo ama kiguzo na mfano wake ukuta, lakini kwa sharti iwe ana udhuru wa ugonjwa ama utu uzima ama udhaifu. Mtu akiwa ni mgonjwa, ni mtu mzima, hawezi kusimama, akatafuta mahali akategemea ili aweze kusimama, basi kuna jawazi, yafaa. Ash-Shawkani kwenye Nailul Awtar asema waqad dhakara jama'atun min al-ulama, jamaa min al-ulama, wengi wa maulama wasema anna man ihtaja fi qiyamihi ila an yattakia ala asa au ala ukaz. Maulama wasema ikiwa mtu atahitajia kwenye kusimama kwake kwenye swala ategemee fimbo ama bakora, au yastanida ila hait, ama egemee ukuta, au yamila ala ahadi janibaihi, ama apinde kwenye ubavu mmoja, yani asimame komba, yani alegemee labda mguu wa left hawezi kusimama nao vizuri, akapinda, yani kusimama kwa upande mmoja. Jaza dhalik, hilo lafaa. Wa jazama jama'atun min ashabi Shafi'i billuzumi wa adamu jawazi alqu'ud ma'a imkani alqiyami ma'a al-i'timad. Baadhi ya maulama wa Shafi'i wakasema ni lazima, ni wajib aegemee, ikiwa kusimama kwake hataweza isipokuwa kwa kuegemea, basi asimame kwa kuegemea kuliko kuketi kwenye swala ya faradhi. Yani mathalan kwenye swala ya faradhi umekuja Huwezi kusimama lakini uweze ukaegemea kitu ili uweze kusimama, basi wafaa uegemee kile kitu ili uweze kusimama. Katika walioenda na kauli katika jamaatu Shafi'i al-Mutawalli na Adhru'i katika ulama wa madhhabu Shafi'iyya, wa kasema biluzum pia miongoni katika Hanabila Ibn Qudama kwenye Al-Mughni akanukuni lazima aegemee kitu ikiwa hawezi kusimama isipokuwa kwa kuegemea, basi aegemee, bimaana asikae. Na Al-Qadhi Hussein katika ashabu Shafi'i wakasema la yalzamu dhalik, si lazima ikiwa hawezi kusimama aweza kuketi, lakini wengi wakasema ni bora afanye vipi, aegemee ili apate kule kusimama. Na hii ndio sema yatabikishwa na ile hadithi kwamba akiketi falahu nisfu ajri alqaim, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusimama kwa kuegemea kitu. Kwa hiyo akiketi falahu nisfu ajri alqaim, ma anna akiswali kwa kuketi sala yake ni nini? Ni sahiha. Marid akiswali kwa kuketi na ana uwezo wa kusimama hata kama ana mashaka, swala yake ni sahiha. Tofauti na mtu anayeweza kusimama kisha akaswali kwa kuketi, basi swala yake ni batila. Tayib. Na imethibiti i'timad as-sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in ala al-asa fi as-salah. Imethibiti masahaba ilikuwa wakitegemea fimbo kwenye swala ya tarawih. Hadith kwenye al-Muwatta ya al-Imam Malik alipomwamrisha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Ubay ibn Ka'b na Tamim ad-Dari aswalishe watu ala 11 rak'a. Hii ndio riwaya sahiha. Ama amri ya Umar kumwamrisha Ubay kuswalisha watu kwa raka 23, hii ni riwaya dhaifa. Almuhim, akamwamrisha aswalishe watu kwa raka 11. Asema mpokezi wa hadithi, fakana yaqra'u bil mi'ain, yani alikuwa akisoma sura za aya za zaidi ya 100, yani asoma aya zaidi ya 100, yani asoma ndefu. Salatu tarawih ilikuwa ndefu. Hatta kunna na'tamidu ala al-asa, paka tukawa tuchoka tutegemea fimbo. Fakunna au min tuli alqiyam, kwa sababu ya urefu wa kisimamo, alikuwa akirefusha kisimamo. Fama kunna nansarif illa fi furu'i alfajr. Haula sahaba ridwanullahi alayhim wasema alikuwa hatuondoki swala ya tarawih isipokuwa alfajiri akaribia, yani baada al-isha mpaka alfajiri. Hapa siku hizi ukiswalisha nusu saa tu position zote itakuwa zimemalizika, na mtu atatafuta ama mtu ataketi kule nyuma mwisho achegee mpaka watu waende rukuu, na ndio yuaja kurukuu. Yuatamani ile rakaa pili pia angeweza kurudi akasubiri rukuu, lakini ashaingia kwenye swala ya rakaa pili, abidi avumilie tu. Sahaba ridwanullah alaihim walikuwa wakiswali tarawih ndefu sana mpaka karibu na fajr, watu ndio watoka msikitini. Radiyallahu anhum, hawa walijua maana ya akhira, radiyallahu anhum. Na hapa ndio baadhi ya maulama wa Hanabila wakasema kwamba ikiwa mtu ataswali rakaa 11 basi aziswali ndefu kama walivyokuwa akiswali masahaba. Ndio wengine wakaona ikiwa huwezi kuswali ndefu basi kithirisha rakaat. Ndio wengine Hanabi wengine uswali raka 23, kiswali 30, ukiswali 40 si bid'a, haina shida, lakini bora ni kuswali 11, lakini mwenye kuzidisha zaidi ya hapo haina shida yoyote. Tayib. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiegemea kitu. Hii ikaonesha mtu ambaye yuweza kuegemea ni bora kuliko kuketi, ni bora kuliko kuketi, hasa ikiwa kwenye sala ya faradhi. Tayib. Kisha akataja al-musannif al-qiyam wal-qu'ud fi salati al-layl, kusimama na kuketi kwenye sala ya usiku. Qala wa kana sallallahu alayhi wasallam yusalli laylan tawilan qa'ima, Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali usiku mrefu kwa kusimama, kirefusha kwa kusimama. Wa laylan tawilan qa'ida, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sengine akiswali usiku mrefu kwa kukaa. Tabia alikuwa akiswali usiku mrefu kwa kukaa. Wa kana idha qaraa qa'ima raka'a qa'ima, na ilikuwa akiswali kwa kusimama basi hurukuu kwa kusimama. Wa idha qaraa qa'idan raka'a qa'ida. Na hii ni salatu nafila, si salat alfard, ni salatu nafila. Na akisoma kwa kusimama hurukuu kwa kusimama. Tayib. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-Imam al-Albani, wa kana ahyanan yusalli jalisan fayaqra wa huwa jalis, na sengine alikuwa akiswali kwa kuketi na akisoma akiwa ameketi. Fa idha baqiya min qira'atihi qadra ma yakunu 30 au 40 aya, ikibaki kwenye kisomo chake yani kadri ya aya 30 ama 40, yani yosoma ndefu, ikibaki kiasi, qama faqara'aha wa huwa qa'im, usimama akazimaliza kusoma akiwa amesimama. Thumma raka'a wa sajada, kisha hurukuu na husujudu. Thumma yasna'u fi rak'ati thaniya mithla dhalik. Na hapa kuswali kwa kuketi, ikiwa mtu ameswali kwa wepesi ama kwa udhuru, basi ikiwa hawezi kusimama lakini waweza kusujudu na kurukuu, ni wajib asujudu na kurukuu kama inavyotakikana. Udhuru ni kwenye kusimama, na hili ni kosa la wingi. Mtu shida ni ya miguu chini labda, basi ataswali kwenye kiti mwanzo mpaka mwisho. Hili ni makosa, kwa sababu la yasqutu almaysur bisuquti alma'sur, ni haianguki uwepesi kwa kuanguka uzito. Yani wewe uzito wako ni kwenye kusimama, basi sheria imekusamehe kuketi, lakini waweza kusujudu kama watu wanavyosujudu, waweza kurukuu kama watu wanavyorukuu. Ni wajibu urukuu na usujudu. Udhuru ni kwenye kuketi peke yake. Na ikiwa wewe huwezi kusujudu na huwezi kurukuu, lakini waweza kusimama, ni wajibu uswali kwa kunini? Kwa kusimama, alafu rukuu na sujudu utaashiria. Mtu asikoroge akawa utampata mtu yaswali kwenye kiti mwanzo mpaka mwisho, na labda udhuru wake ni kusujudu. Amuona akitoka msikitini labda aweza kusimama hapo nje masaa akazungumza, yuko sawa kabisa, ama atoke nyumbani kwake atembee, yuko vizuri kabisa, iwawe kuonesha yuwaweza kusimama. Labda akwambie nikisujudu nasikia jicho latoka, labda ni mgonjwa. Basi wewe udhuru wako ni kusujudu, si kusimama. Wafaa uswali kwa kusimama, kisha ikifika wakati wa kusujudu ndio utaashiria kwa ile maradhi ulionayo. Na hapa hii hadith, kana yusalli laylan tawilan qa'iman wa laylan tawilan qa'ida. Je, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuswali kwake kwa kuketi, lahu nisfu ajr alqa'im? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu tumetangulia kutaja hadithi, man salla qa'iman fahuwa afdal wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'im. Je, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii man salla qa'iman fahuwa afdal wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'im, hii yustathna min umumihi man an-nabi sallallahu alayhi wasallam, fa inna salatahu qa'idan la yanqusu an salatihi qa'ima, ya Mtume haipungui. Hii hadith Mtume yuwavuliwa peke yake. Kwa nini? Kwa hadithi ya Abdullah ibn Amr, hadithi ya Abdullah ibn Amr قال بلغني, أسمع عبد الله بن عمرو، بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الرجل قائما على نصف الصلاة. عبد الله بن عمرو أسمع ilinifikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali kwa kuketi basi ana ajri ya nusu ya mwenye kuswali kwa kusimama. Faataituhu, Asema nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawajadtuhu yusalli jalisa, nikampata Mtume yusali kwa kukaa. Fawadaa yadahu ala ra'si, akaeka mkono wake juu ya kichwa changu. Faqala ma laka ya Abdallah, una nini? Kaambia unkuja kuuliza kitu, una nini ya Abdallah? Fa akhbartuhu, nkamweleza kwamba nimesikia umesema kwamba mwenye kuswali kwa kukaa basi ana ujra wa nusu ya ujra mwenye kuswali kwa kusimama. Faqala ajal, akaambia ndio hivyo, lakini lastu ka ahadin minkum, lakini mimi si kama nyinyi. Lakini lastu ka ahadin minkum, mimi si kama nyinyi. Kwa haya maneno lastu ka ahadin minkum, ulama Shafi'ia wakasema hii ni kuonesha ni katika khasais za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kule Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali qiyamul layl kwa kuketi, ajri yake ni kamili, si ajri nusu. Ama mtu akiswali kwa kuketi kwenye nafila hapati ajri kamili, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika khasa, ni katika fadla aliyompatia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika khasais zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Iyad fi al-kalam ala tanaffulihi sallallahu alayhi wasallam qa'ida. Iyad azungumzia kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali nafila kwa kuketi, asema qad allalahu fi hadithi Abdullah ibn Amr biqawlihi lastu ka ahadin minkum. Imewekwa illa kwenye hadithi ya Abdullah ibn Amr kwa kauli yake mimi si kama nyinyi. Fayakunu hadha mimma khussa bihi, hii kaonesha haya ni katika yale aliyopewa khususia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wala'allahu ashara bidhalika ila man la udhra lahu, na huenda ameashiria illa nyingine kwamba hii ni kwa yule mwenye kuswali bila udhur ndio atakuwa na nusu ya ajri ya mwenye kusimama. Lakini hii taalili ya pili An-Nawawi amerudi akasema ni ta'wilun batil, ni ta'wil batil, akasema hadha ihtimal dha'ifun. Tayib, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam haingii kwenye nini? Kwenye ajri nusu. Hii ni khas katika khususia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, qala wa innama salla as-subha qa'idan fi akhir hayatihi lamma asan, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali swala za sunna, subha yani swala za sunna imeitwa subha kwa sababu sala za sunna ni kama tasbih, kama vile tasbih hukamilisha vile swala za sunna hukamilisha swala za faradhi, ni kama tasbihat baada ya swala, ndio ikaitwa subha. Aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam swala za sunna kwa kuketi fi akhiri hayatihi lamma asan, ikaonesha alikuwa na nini? Udhuru. Lakini kwenye swala za faradhi akijitahidi kusimama hivyo hivyo sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika qabla wafatihi bi'am, na hiyo ni kabla ya kufa kwake sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka mmoja, alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim. Qala wa kana yajlisu mutarabbi'a, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiketi akiwa yuwaswali kwa kuketi, yuwaketi kikao cha nini? Tarabbu. Nini hicho kikao ilicho keti? Hiyo ndio tarabbu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiketi kwa aina hiyo. Na je, kwamba yafaa mtu aketi hivi ni sunna ama falahu an yajlisa ala ayi hay'a? Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ashiria kwamba mtu afaa aketi Kikao cha mutarabbi', lakini wallahu alam, as-sahih yajuzu lahu an yajlisa kaifa shaa, mtu aweza kuketi vovote. Qala al-Mundhiri kwenye al-Awsat asema hadithu Hafs ibn Ghiyath qad tukallima fi isnadihi, aliyoashiria Sheikh al-Albani imezungumzwa kwenye isnadi yake. Rawa hadha alhadith jama'atun an Abdullah ibn Shaqiq laysa fihi dhikru at-tarabbu'. Wengine waliopokea kwa Abdullah ibn Shaqiq hawakutaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kikao cha tarabbu'. Wala ahsibu alhaditha yathbutu marfu'an, wala sidhani kama hii hadithi yathibiti kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha lam yathbut alhadithu falaysa fi sifati julusi almusalli qa'idan sunnatun tutba'. Ikiwa haijathibiti hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliketi tarabbu, basi hakuna kikao cha aina fulani kwa mwenye kuketi kwa kuswali kwa kuketi kwamba kuna sunna ambayo yafaa ifuatwe kwenye hilo. Kwa hiyo wa idha kana kadhalik, al-Imam al-Mundhir asema ikiwa ni hivyo, kana lilmaridhi an yusalli fayakuna julusuhu lima sahul, mgonjwa afaa aswali na kikao chake ni kwa ule wepesi, yafaa aswali kwa ule ambao itakuwa wepesi. Ikiwa kuketi tarabbu ndio wepesi wako sawa, ikiwa kuketi kwa iftirash ni sawa. Yani keti kikao chochote ambacho itakuwa ni wepesi kwako, kwa sababu haijathibiti sunna muttaba na hadithi imetiwa illa na wingi wa maulama. Kwa hiyo mtu akitaka taswali kwa ihtiba, akitaka taswali kwa julus. Maulama wameafikiana kwa madhhab zote nne kwamba mtu aweza kuketi vovote atakavyo. Khilaf ni afdal aketi vipi. Bora madhhab tatu, al-Hanafia na al-Malikia na al-Hanabila, wakasema afaa aketi kwa tarabbu. Amma ash-Shafi'iyya wasema bora aketi kikao cha al-iftirash. Al-iftirash ni kile kikao ambacho mtu yaketi akiwa baina as-sajdataini, kikao cha iftirash, yani kukalia mguu wa kushoto kisha huu mguu wa kulia kusimamisha. Kwa hiyo ukiswali kwa kuketi, madhhabu Shafi'i akasema utaketi kwa aina hii, wengine madhhabu tatu akasema utaswali kwa kikao cha at-tarabbu. Na wakasema kwa sababu na maneno kama aliyoyaashiria Al-Kasani kwenye Badai us-Sana'i, akasema al-maridhu yasqutu anhu al-arkan, mgonjwa ikiwa nguzo za anguka, fala an yasquta al-hay'at au la. Kwa hiyo huwezi mlazimisha mgonjwa aketi kikao cha nini? Cha tarabbu. Ikiwa zimeanguka arkan, basi kuanguka hayat ni aula zianguke. Kwa hiyo mgonjwa usahihi, wallahu alam, yaruhusiwa kuketi vovote atakavyo kwa ule wepesi wake. Ikiwa wepesi ni kuketi kwa kunyosha miguu, ikiwa wepesi ni kuketi kwa kikao cha tarabbu, falaka an taf'ala ma tasha, ile ambayo itakuwa ni sahali kwako. Tayib, tumalizie na as-salatu fi an-ni'al. Qala as-salatu fi an-ni'al wal amru biha, kuswali kwa viatu na maamrisho yaliyokuja kwenye kuswali kwa viatu. Qala wa kana yaqifu hafiyan ahyanan wa munta'ilan ahyanan, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sengine akisimama kuswali husimama bila viatu sengine, wa munta'ilan ahyanan, na sengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kwa viatu. Na hizi hadithi zimefika hadi ya tawatur kama alivyotaja At-Tahawi, zimefika hadi ya tawatur. Wa abaha dhalika li ummati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ruhusu umma wake kuswali na viatu na kuswali bila viatu, yote ni sawa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum Falyalbasna alayhi au liyakhla'huma baina rijlaihi, ikiwa mmoja wenu ataswali basi avae viatu vyake, ama avivue aeke baina ya miguu yake. Wala yu'dhi bihima ghayruhu, hii ni qaid muhimu, wala asiudhi kwa viatu vyake mwinginewe. Usiviweke upande wa kulia wala wa kushoto, wala usiudhi mwingine kwa kuvaa viatu vyako. Na hapa ulama wakazungumza kwamba, na katika muasirun mfano wa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kama wakati wetu misikiti ina mabusati, na kuswali na viatu kwenye mabusati utafanya nini? Tachafua. Ndio ukiachafua utakuwa umewaudhi waumini na Waislamu, na kuwaudhi waumini ni nini? Ni haram, na kuswali na viatu ni nini? Sunna. Kwa hiyo mtu hafuati sunna kwa kufanya haram, hufuati sunna kwa kufanya haram. Utapata mtu asema sunna, mimi naswali na viatu ni sunna, lakini kuna mabusati wewe waudhi Waislamu wachafua. Kwa hiyo wewe wapata dhambi, ni athim kwa sababu waudhi waumini. Ikiwa ni sehemu ambayo hakuna mabusati, ama ni sehemu mathalan mtu ameenda kuswali kama mfano Eid, ukaswali kwenye ardhi, ukaswali na viatu vyako, madamu ni visafi havina chochote, haina shida, ni sunna kuswali na viatu. Swali nyumbani kwako na viatu, haina shida. Lakini msikitini, kwa kuwa almuslimuna ala shurutihim na kumetandikwa mabusati, usichafue ukaudhi waumini, bila shaka utapata madhambi. Wa akkada alayhim as-salata fihima ahyanan, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatilia mkazo watu sengine kuswali na viatu. Faqala, Mtume asema khalifu al-yahud, wa khalifuni mayahudi, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, kwa sababu mayahudi hawasali kwa kuvaa viatu wala hofu zao, yani wakiswali wavua viatu na hofu. Sengine swalini kwa viatu ili musifanane na mayahudi, kwa kuwa siku zote hamuswali bila viatu. Kwa swali bila viatu, lakini wakati mwingine swali na viatu. Na hii ni muhimu kufahamika, na hata wale wanaolingania nini Biblia wafahamu hizi hadithi, wasije wakatajua na mtu ambaye si Muislamu alafu akakwama kwa kutofahamu dini yao. Utasikia wakiwaambia wale wenzao, mpe huyo. Aliambiwa vua viatu, kwa nini? Uko sehemu takatifu. Kwa hiyo kanisani mwengia bila viatu, msikitini mwengia na viatu, kwa hiyo si patakatifu. Haiendi hivyo kiakili akili la. Sasa ukiletewa hizi hadithi sasa utasema msikitini pia si patakatifu. Kwa hiyo hili si halipo hivyo. Ama kuhusu Musa alayhi salam alipoambiwa ikhla'na alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa, ile ni shar'un man qablana, ile ni shar'un man qablana, ni sheria waliotutangulia. Kwa hiyo sisi tuna sheria yetu, na khilaf baina ulama, hal shar'u man qablana shar'un lana, je sheria waliotutangulia ni sheria yetu? As-sahih ni sheria yetu, ikiwa sheria yetu itakuwa haikukhalifiana na sheria ile. Ikiwa shar'u man qablana ni shar'u lana wakati gani? Idha lam yukhalif shar'ana, ikiwa haikupingana na sheria yetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na viatu na akaamrisha watu waswali na viatu. Kwa hiyo ni sunna pale tu ukija viangalie viatu vyako kama ni visafi, na sijasema watu waje na viatu msikitini. Tumetangulia kusema ikiwa kuna mabusati vua viatu vyako, kwa sababu usichafue mabusati ukaudhi waumini, itakuwa umefanya jambo la haram. Wa kana rubbama naza'ahuma min qadamaihi wa huwa fi salah, na sengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivivua Miguuni mwake, na hii yuko ndani ya sala. Thumma istamarra fi salatihi, kisha akawa yuendelea kwenye swala yake. Kama qala Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, Abu Sa'id radiyallahu anhu asema salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, siku moja mtume alituswalisha. Falamma kana fi ba'd salatihi khala'ana alayhi, alipokuwa amekidhi baadhi ya sala, yuko ndani ya sala, akavua viatu vyake. Fawada'ahuma an yasari, mtume akaviweka vile viatu upande wake wa kushoto. Falamma ra'a an-nasu dhalika khala'u ni'alahum, watu walipomuona mtume amefanya vile, nao wote masahaba wakavua viatu vyao, wako kwenye sala. Na hii kuonesha masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifuata mtume anavyofanya bila ya kutaka kujua kwa nini. Angalia, amemwona mtume amevua viatu nao wakavua, hawakutaka kujua sababu. Madamu mtume amefanya na sisi twafanya. Na hivi ndivyo atakana Muislamu awe. Ukiambiwa hii ni sunna, fuata kwa kuwa ni sunna, usiache kwa kuwa ni sunna. Yani siku hizi watu waacha sunna kwa kuwa ni sunna, lakini masahaba ilikuwa wakifanya sunna kwa kuwa ni sunna. Yani leo mtu ukimwambia wakwambia lakini si sunna tu. Yani hiyo ukiambiwa lakini si sunna, yani maana siifanyi. Lakini masahaba ilikuwa wakiambiwa ni sunna wakikimbilia kufanya. Kwa hiyo Muislamu ukiambiwa ni sunna, fanya bidii uitekeleze. Walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amevua viatu na wote wakavua viatu ridwanullahi alaihim. Falamma qada salata, alipomaliza sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, akawaambia ma balukum alqaitum ni'alakum, mbona nyinyi mmevua viatu vyenu na nyinyi? Qalu ra'aynaka alqaitana alayka fa alqaina ni'alana. Hiyo ndio illa, hatuna sababu, si tunkuona umvua na sisi tukavua. Na hii ndio mahaba, yani ukimpenda mtu utafanya kila anachokifanya bila ya kujua kwa nini. Yani madamu wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwige kwenye kila alilolifanya bila ya kutaka kujua sababu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi. Qalu ra'aynaka alqaytana alayka faalqayna ni'alana. Faqala, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sababu ya kuvua, inna Jibrila atani fa akhbarani anna fiha qadhara, Jibril amenijia akaniambia kwamba viatu vyangu vina uchafu, au qala adha, shaku rawi, ama vina maudhi, yani najis. Wa fi riwaya khabtha au khabatha, vina uchafu. Faalqaituhuma, nikavivua. Fa idha jaa ahadukum ila almasjid, basi mmoja wenu anapokuja kuswali msikitini, falyanzur fi na'alayhi, basi atizame viatu vyake, aviangalie kwanza kabla hajaswali navyo. Fa in raa fiha qadhara, ikiwa ataona uchafu, au qala adha, ama nini udhia wowote, uchafu wote, yani shaku rawi hiyo, au hiyo ni shaku rawi. Wa fi riwayati al-ukhra khabatha, akiwa ataona uchafu afanye nini? Falyamsahhuma, basi avipanguse, afute ule uchafu kwenye viatu vyake. Wal yusalli fihima, kisha asali na viatu vyake. Kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema vikiwa na uchafu vivue uswali bila viatu, asema vikiwa na uchafu vipanguse uswali na viatu, kuonesha jambo la kuswali na viatu ni akad kuliko kuswali bila viatu. Tumesema Allahumma, ikiwa ni sehemu ambayo hakuingiliwi na viatu, basi usiingie na viatu. Wakana sallallahu alayhi wasallam idha naza'ahuma wada'ahuma an yasari, ilikuwa akivivua yeye waviweka upande wa kushoto. Kwa sababu gani? Yeye ni imam. Kwa sababu imam hakuna mtu upande wake wa kushoto. Ikiwa safu zimejaa, mtu atakuja wapi? Upande wa kulia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaziweka upande wa kushoto. Kisha akasema idha salla ahadukum, ikiwa mmoja wenu atakuja kuswali, Ama ikiwa yuwasali, fala yad'na alayhi an yaminihi, asiyeke viatu vyake upande wa kulia akivivua, wala an yasari, wala upande wa kushoto, fatakunu an yamini ghairihi, kwa sababu ukiviweka upande wa kushoto itakuwa iko upande wa kulia wa mwingine. Wazi? Aiywa. Illa an yakuna an yasarihi, illa alla yakuna an yasarihi ahad, isipokuwa iwe upande wake wa kushoto hakuna nani? Hakuna mtu yoyote. Ikiwa mathalan umeswali karibu na mwisho wa ukuta, waweza ukaviweka upande wa kushoto. Lakini ikiwa upande wako wa kulia na kushoto kuna watu, viatu waviweka baina ya maguu yako katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waliyadhahuma baina rijlaihi, mtu yafaa aviweke viatu vyake baina ya miguu yake, asiweke kushoto wala kulia, isipokuwa iwe kushoto kwake hakuna mtu. Kwa hiyo hii ni sunna ya kusali na viatu, na watu waifahamu kama ilivyokusudiwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu asichukue hizi hadithi pia kiupande mwingine akawa na hamasa akaingia na viatu vyake msikitini. Ukipigwa shori zako usiseme nilisema. Mimi nishakwambia ikiwa kuna na mabusati usije na viatu. Kuna wengine, kuna msikiti mtu ashaingia na viatu, ampata hizi hadithi akaingia na viatu msikitini. Msikiti wa watu, jenga wako, swali na viatu. Kaingia na msikiti wa watu na viatu, alibebwa juu juu kajeneza, alijiona uko nje na makonde. Usiende kwa sehemu ya watu ukatotora watu kisha akakupata aliyokupata. Almuhim, kwa hiyo hizi ni sunna ya kuswali na viatu ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wafaa wanasihiwe pia wale wanaolingania Biblia, wazijue hizi hadithi na wajue kwamba hii ni sunna, wasikejeli watu kisha wakaletwa hadithi ikaonekana kwamba Uislamu umefanya nini, umeanguka kwa jahili yao, kwa kuwa wao hawajui, na kiukweli hawajui masala ya hadithi. Masakini wamehifadhi tu tarjama ya Qur'an, hawajahifadhi Qur'an, wengi wao wamehifadhi tarjama ya Qur'an, si wapondi, lakini ndio ukweli ulivyo. Wajitahidi kwenye kufahamu, manake nadhani nyote mshasikia hoja hiyo. Aliingia wapi? Kwenye sinagogi. Sinagogi nini? Rudi mwisho wa Biblia, msikiti. Sinagogi si msikiti. Sinagogi ni musalla wa Mayahudi. Sinagogi ni sehemu ya ibada ya Mayahudi, msikiti wa Mayahudi. Hata kwenye hiyo Biblia sijui kwa nini wale huwa akili zao zimfunga maskini, kwamba msikiti nao wakubali na imeandikwa msikiti wa Mayahudi, sio Waislamu. Kwa hiyo wadanganya, wakaslimu. Wengine wakaslimu, kisha ukasikia wanritadi. Aritadi baada ya kusikia hadithi, sasa mbona kuliswaliwa na viatu, kumbe mimi nilislimu kwa kudanganywa. Yarudi tena kwenye kufru. Mueleze mtu Uislamu sahihi vile ulivyo, aslimu ikiwa Uislamu wake ni msafi. Kwa hiyo nitasimamia hapa inshallah, kwa muda umetupa kishogo. Inshallah wiki ijayo tutakuja kuanza kuzungumzia kuswali juu ya mimbar, na tazungumza sutra na uwajibu wake biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.